Wa Israel Isaac Herzog siku ya leo Jumatatu alimtaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuachana na mipango ya kufanya mabadiliko ya mfumo wa mahakama ya nchi hiyo, huku chama kikuu cha wafanyakazi kikigoma kupinga mabadiliko yaliyopendekezwa. Herzog alitwiti akisema kwamba usalama, uchumi na jamii ya Israel vyote vinatishiwa, na kwa ajili ya umoja alikuwa akitoa wito kwa serikali kusimamisha mchakato wa kisheria mara moja. Aliwataka wabunge wa muungano na utawala na vyama vya upinzani kuwaweka raia wa Israel juu ya yote mengine. Alisema huu ni wakati kwa uongozi na uwajibikaji. Mbali na kundi la chama cha wafanyakazi cha Histadrut kugoma, pia chama kikuu cha madaktari kilitangaza kugoma katika kupinga mpango huo wa mabadiliko ya mahakama, na safari za ndege katika uwanja mkuu wa ndege wa kimataifa nchini humo pia zilisitishwa.